Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinet na mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti leo wamekosa kufika mahakamani kama ilivyoagizwa na Jaji Luka Kimaru na vilevile kumleta Daktari Miguna Miguna katika mahakama ya Milimani. Mawakili wa Miguna sasa wanaitaka mahakama kuishtaki serikali kwa kudinda kutii agizo la mahakama kwa mara ya tatu na vilevile kumzuilia Miguna licha ya madai kuibuka kuwa afya yake si nzuri.
Hii serikali haizingatii sheria na kanuni ya katiba kwa sababu haki na huru wa wananchi wa Kenya ni haki ambayo iko katika katiba yetu. Tuwezi sema kwamba ni serikali iliyochaguliwa kidemokrasia inaweza endelea kuwagandamiza watu ambavyo tunaona wakati huu.
Kitu kizuri ambacho kimetokea leo ni kwamba inafanana kwamba Bwana Miguna ngali hai. Tulikuwa na wasiwasi sana, tulikuwa tukifikiri labda amekufa ama amepata mgonjwa, kwa sababu yeye tuliambiwa kwamba yeye ni mgonjwa na ugonjwa hiyo wa asthma, na hali yake ya mwili si haikui nzuri sana.
Hata hivyo, mawakili wengine walikuwa mahakamani hii leo kuonyesha umoja wao huku wakiwa wamefunga utepe na kushutumu jinsi serikali ilivyokiuka sheria za mahakama licha ya idara hiyo kuwa huru.
Kuja hapa ili tuonyeshane umoja naye, kwa sababu sisi kama mawakili tunashikilia sheria na lazima tujumuike pamoja ili tuendelee kupinga ukiukaji wa sheria.
Wafuasi wa muungano wa NASA wakajaa mahakamani na wenye ghadhabu sihaba kusubiri kufikishwa mahakamani kwa Miguna, na punde tu waliposikia kuwa Miguna yuko kaunti nyingine, hasira na uchungu ikatawala nyoyo zao.
Kama ni serikali, hata sisi tuko na serikali yetu ambaye ni Rais Agwambo. Tuko na Agwambo na rais wetu, na mimi namwamini kama ndio, sijui rais mwingine.
Miguna alikamatwa siku ya Ijumaa na mahakama kuu ikatoa uamuzi wa kumwachilia kwa dhamana, jambo ambalo serikali halikutii. Miguna alikamatwa kwa madai ya kumwapisha Raila mwishoni mwa Januari katika hafla iliyohudhuriwa na maelfu ya wafuasi wa muungano huo. Kwa siku ya pili mfululizo, Daktari Miguna Miguna hajawasilishwa katika mahakama hii ya Milimani kama ilivyoagizwa na Jaji Kimaru hapo jana. Kwa sasa taarifa ambazo tunazo ni kuwa Daktari Miguna yuko maeneo ya Kajiado, kaunti tofauti na kaunti ambayo alikamatwa. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.